Chanjo ziko Tanzania na watu wanaendelea. Kitu ambacho niko makini nacho sana ni aina ya chanjo inayoitwa chanjo ya coronavirus ilivyokuja na stade yake. Chanjo hii ni tofauti na chanjo zingine zote ambazo zimekuwepo duniani. Dunia imekuwa na aina ya chanjo zinaitwa attenuation. Attenuation maana yake ni kwamba virus wa corona wanapunguzwa nguvu, wanaondolewa properties, alafu wanaingizwa ndani ya mwili wa mtu, alafu antibodies zina react, immunity inatengenezwa. Hii ndiyo aina ya chanjo ambayo imekuwepo miaka yote na siku zote. Na chanjo hii kukamilika inagharimu miaka 8 mpaka 10 inakuwa imekamilika. Lakini chanjo hii inaitwa chanjo ya corona, ni chanjo ya mwendo kasi, miezi 2, miezi 3, miezi 4 tayari. Unapojaribu kuuliza kwamba hii chanjo kwa nini imekuwa na haraka sana, kuna magonjwa mengi kama malaria na mengine ambayo tungetegemea mfanye haraka haraka kupata chanjo ili watu waokolewe. Wanasema sababu ya kwanza kwa sababu teknolojia imeongezeka, sababu ya pili wamemobilize resource kutoka kwenye makampuni mengi duniani, na sababu nyingine ni kwamba ni kwa sababu ni pandemic, na mimi sikatai. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, teknolojia ya chanjo hii inaitwa mRNA. mRNA maana yake ni aina ya chanjo ambayo wanachukua genetic material ya virus alafu wanaingiza kwenye mRNA ya mtu. Baadaye mtu wanasema kwamba hataingilia na gene, lakini wanasema wanaingiza kwenye genetic material za virus zinaingizwa kwenye seli ya mtu. Mheshimiwa Naibu Spika, utu wa mtu, tofauti ya mtu na mnyama ni RNA, DNA na genes ambazo ndio genes. Huo ndio utu wa mtu, tofauti ya mnyama. Chanjo hii inaingia mpaka kwenye RNA. Chanjo hii inaingia kwenye DNA, kwenye genes, kwenye utu wa